Uchaguzi 2020.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, tupo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na tunatembelea maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam, kutembelea vituo mbalimbali kufahamu hali ilivyo, lakini pia mwamko wa wananchi katika zoezi zima hili la uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika kuchagua wabunge, madiwani pamoja na rais ambaye atatuongoza kwa miaka 5 mingine ijayo. Tuko hapa kuzungumza na wananchi mbalimbali. Jina langu ni Anet Nyoni, na ni kuahidi tu ya kwamba nitakadiri ambavyo Mungu atatuwezesha tutatembelea vituo mbalimbali vya jiji hili la Dar es Salaam. Nipo kuzungumza na wananchi wanalionaje zoezi, lakini pengine hali ya usalama iko vipi, lakini hata kwa yule mwananchi ambaye pengine amekamilika, yani kwamba anaweza akaja kupiga kura, pengine yuko nyumbani alafu anahofia labda foleni na vitu vingine kama hivyo, basi aweze kusikia kutoka kwa wananchi wenzake ambao tayari wamekwisha kupiga kura.
Zoezi kwa mwaka huu, zoezi linaenda vizuri, inaenda kwa utaratibu mzuri, hamna matatizo, liko vizuri kiufupi.
Na huu ni mwaka wako wangapi kupiga kura toka mfumo wa vyama vingi umeingia hapa nchini?
Toka mfumo vyama vingi uingie, nimeanza mwaka 2000 kupiga kura. Kwa hiyo unaenda kama 2000 mpaka sasa miaka mingapi hiyo? Nimepiga mwaka 2000, nimepiga 2005, nimepiga 2010, 2015.
Kwa miaka yote hiyo experience ambayo uko nayo na kwa mwaka huu pengine unaonaje zoezi?
Zoezi kwa mwaka huu limeenda vizuri, tofauti 2015 kuna changamoto nyingi sana. Tofauti na mwaka huu naona zoezi linaenda vizuri, hamna purukushani za hapa na pale, liko vizuri.
Na hali ya usalama?
Hali ni nzuri, uchaguzi unaenda kwa uhuru na amani kabisa, watu wanajitokeza, kuna usalama wa kutosha. Tunaona vyombo vya dola vinatoa sapoti kubwa, vipo katika vituo vya kupiga kura, wananchi ni watulivu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imejitahidi kufika kwenye vituo kwa wakati, na ninaona kwa kweli mambo ni mazuri tu. Labda mpaka jioni nadhani hali itakuwa nzuri na inshallah tutapata viongozi wetu.
2015 mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, hasa kwa vijana. Mwaka huu unaona hasa wanawake ndio mwitikio umekuwa mkubwa na watu wazima ndio wengi nimewaona. Mwitikio 2015 mwitikio wa vijana ulikuwa ni mkubwa sana kuliko mwaka huu.
Na unafikiri pengine kwa mtazamo wako labda nini kinasababisha hii?
Sielewi. Labda ni mabadiliko tu yanavyoenda. Yeah.
Unamwambia nini mwananchi ambaye yuko nyumbani labda ana uvivu hilo moja, lakini kingine labda anaona kuna mafoleni labda na vitu kama hivyo?
Mwananchi aliyeko nyumbani namwambia akapige kura, ni haki yake, asikae akaja akalalamika. Lakini umepewa nafasi ya kupiga kura, itumie uchague kiongozi unayemtaka, kwa sababu kura yako moja ni ya thamani. Unaweza yule kiongozi kwa unamtaka akakosa kura yako ambayo ni hiyo moja, ukakosa haki yako ya msingi. Kuliko kulalamika, ni bora ukatoka nyumbani ukaja ukapiga kura.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, tunaendelea na matangazo haya kufuatilia uchaguzi wa mwaka 2020 unavyoendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na tupo katika jimbo la Segerea katika kituo cha Tanga, kata ni ya Kinyerezi. Na hapa niko na mwangalizi wa uchaguzi. Tazungumza naye, tutakufahamu kutoka kwake pengine tokea amefika hapa na jukumu hilo ambalo alilonalo, ameobserve hali iko vipi. Habari yako?
Habari ni nzuri tu.
Unaongea na nani?
Unaongea na Beatrice Anton Shayo. Kwa kweli uchaguzi mwaka huu mambo ni shwari, mambo yanaenda vizuri kabisa. Hakuna malalamiko wala hakuna shida yoyote iliyojitokeza. Ndio.
Na pengine tokea mmefika hapa labda katika kituo hiki cha Tanga, labda pengine ningependa kufahamu mmefika muda gani katika eneo hili? Mmefika wakati ambapo kituo kinafunguliwa au mmefika wakati mmekuta tayari zoezi limekwishaanza?
Tumefika kabla ya zoezi halijaanza, tukakagua na tumepita maeneo mbalimbali, vituo vingi ambavyo tumepita ni kama vituo 9, hichi ni cha 10. Kwa hiyo hatujaona tatizo lolote. Ndio, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na eneo lenu ninyi waangalizi pengine ni katika kata hii tu peke yake ya Kinyerezi ama na wigo wenu uko vipi?
Sijakuelewa.
Wigo wa maeneo ambayo vituo mbalimbali ambavyo mnavipitia pengine hasa eneo lenu la kazi la kupitia na kuangalia hali inavyoenda ni katika kata hii pekee ya Kinyerezi ama?
Hapana, tunapita hapa Kinyerezi mpaka Segerea tunapita. Ndio, ni kama hivyo.
Na pengine kuna mwananchi ambaye wakati huu yuko nyumbani labda anahofia labda kuna foleni, labda kuna hali fulani ya sintofahamu, unamwambia nini ili aweze sasa kutoka na kuja kutumia haki yake ya msingi ya kuja kupiga kura?
Kwa sasa foleni hakuna kabisa, wala hakuna shida yoyote. Yaani kuko vizuri kabisa. Ukija tu unaondoka mara moja na wako makini sana, mambo yako vizuri zaidi.
Na mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na nikutakie uangalizi mwema wa vituo vilivyobaki.
Nakushukuru, asante.
Na mtazamaji, huyo ni mwangalizi wa uchaguzi ambaye anapita katika maeneo mbalimbali katika vituo vya kupigia kura kuangalia hali inavyoenda, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha basi yale malalamiko ya hapa na pale kutoka kwa wananchi yanakuwa hayapo. Mimi ni Anet Nyoni, tuendelee kufuatiliana. Bado pia tunaendelea kupita katika vituo mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam.
Uchaguzi 2020.